Kwa hiyo kumbe sumukuvu si nzuri, na mtu akishindwa kufanya shughuli zake za kiuchumi, tafsiri yake hata lile pato la mtu mmoja mmoja linaathirika. Sasa mbovu zaidi au mbaya zaidi, unakuta mtu aliyeathirika na ile sumukuvu ni yule mtafutaji katika familia. Maanake mtoto atashindwa kwenda shule kwa wakati, kama kuna watu walikuwa wamejenga watashindwa hata kulipa pango zao za nyumba, lakini kipato chote kinachopatikana kile kidogo kitatumika katika kuhakikisha yule mtu ambaye amepata madhara ya sumukuvu anatibika. Lakini katika swala la kitaifa, kama tunavyojua, serikali yetu pamoja na kwamba sisi tunajihudumia, lakini yenyewe inatoa ruzuku hasa kwa magonjwa yale makubwa. Nimeona kuna saratani ya ini, lakini saratani ya koo. Tunajua sisi sote kwamba gharama za kudhibiti au kutibu saratani ni kubwa sana. Kwa hiyo badala ya fedha zile ambazo serikali imezipata na kwenda kufanya maendeleo mengine, zitatumika kwenye kuwatibu watu ambao wameathirika na sumukuvu. Kwa hiyo kumbe kwa kiwango kikubwa sana tunatakiwa tujikinge au tuepukane na madhara haya yanayotokana na sumukuvu. Lakini tukiwa tunashuhudia kwenye vyombo vya habari mara nyingi sana unakuta nchi moja na nchi nyingine inafikia mpaka wanafungiana mipaka kwa maana ya baadhi ya mazao. Ni kutokana tu labda na sumukuvu ambayo imegundulika kwenye baadhi ya mazao ambayo yanatoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Sasa sisi kama taifa, pamoja na kwamba tuna fedha zetu za ndani, lakini tunahitaji zaidi fedha za kigeni. Kwa hiyo kumbe kama sumukuvu itatuathiri kwa kiwango hichi, tafsiri yake hata upatikanaji wa fedha za kigeni kutokana na mazao ya nafaka ambayo sisi tunauza kule nchi za jirani au ulimwenguni kwa ujumla, itakuwa tunazikosa.
Tunaomba hii elimu tuitumie sisi na tuwajibike kuisambaza kwa wenzetu, kwa sababu elimu ya namna sumukuvu inavyoathiri na namna sumukuvu inavyoingia kwenye mazao ni swala muhimu sana katika jamii yetu ya Kitanzania kwa upande wa kiafya na kwa upande wa kiuchumi. Kwa upande wa kiafya tumeelezwa hapana, tumeelezwa kwa kifupi na afisa biashara wa mkoa. Sumukuvu ni sumu kama zilivyo sumu zingine, lakini madhara yake ni makubwa zaidi, kwa sababu magonjwa ambayo inaibua kama mwanadamu au mnyama akipatikana nayo, uwezekano wa kupona ni mdogo. Ndio maana serikali inaingia gharama kutoa elimu kupitia mradi huu wa TANPAD ili kuweza kuokoa wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo tuzingatie sana elimu hii ambayo tumepata na tujitahidi kuisambaza. Kwa upande wa kiuchumi, tumeona mara nyingi yaani mazao ambayo hayapo katika ubora unaotakiwa yanashusha soko. Kwa hiyo tujitahidi sana sisi ambao tumepata hii elimu katika mkoa wa Kagera tuisambaze elimu.
Nitoe rai na kuwataka kuzingatia yote mliyoelekezwa na wataalamu ili kuhakikisha chakula kinakuwa salama, ili kupunguza athari za kiafya na kuongeza fursa za biashara ya mazao ya kilimo katika wilaya yetu na mkoa mzima kwa ujumla. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, sumukuvu huathiri si tu afya bali pia ustawi wa kiuchumi na wakulima wetu, sekta nzima ya kilimo na taifa kwa ujumla, kama tulivyoelekezwa na wataalamu mbalimbali.
Pia kama mlivyokuwa mnaona maigizo yote haya yalikuwa yanaonyesha jinsi athari ya sumu kuvu. Tunapoadhimisha maadhimisho ya siku ya chakula duniani kwa kauli mbiu haki ya chakula kwa wote kwa maisha sasa na baadaye, tukumbuke kwamba madhara ya sumu kuvu ni tishio hatari kwa mifumo yetu ya chakula.
Mimi niwashukuru sana wakufunzi wote kutoka Wizara ya Kilimo ambao mmeweza kutufikia katika mikoa yetu yote 30 inayounga nchi ya Tanzania, lakini mkaona mfike Kagera na sisi kuweza kutupatia elimu hiyo ambayo naamini itakuwa inatoa manufaa kwetu. Na nipende kuwahakikishia kwamba kwa wananchi hao ambao mnawaona mbele yenu, ambao mmeuliza maswali mbalimbali, naamini wameyajibu kwa asilimia kubwa, na naamini wananchi hawa pamoja na mimi tutakuwa ni chachu kwa wenzetu ambao tumeweza kufika hapa kuendelea kutoa elimu ya sumu kuvu hii ambayo inaonekana ni athari kubwa katika afya zetu. Lakini pia nipende kuwafahamisha, kwa sababu nimekuja katika kata hii ya Bilele, ndiyo kata ambayo katikati ya mji, ndiyo kata inazungushwa na wafanyabiashara wote, na ndiyo kata ambayo wananchi lazima wapitepite katika kata hii. Nipende kuhakikishia kwamba mafunzo haya hata wale walioko kwenye biashara zao masikio yao yako hapa, walikuwa wakisikia ni namna gani na ni jinsi gani mlikuwa mkitoa elimu hii, ambayo naamini kwa sababu elimu hii imetoka huko mlikotoka Dodoma na Dar es Salaam kwa ajili ya afya zetu sisi watu wa Kagera na Bukoba.
Anaitwa Takiyudini Abdul Wahabu, ni mfanyabiashara mdogo wa soko kuu la Bukoba. Binafsi elimu inatakiwa itolewe zaidi, hususan vijijini. Watu wapewe ni namna gani watalima mazao, vile vile wapewe ni namna gani watavuna na kuhifadhi hayo mazao yao.